Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia kuhusu ibada ya saumu, inshallah leo tutakumbushana kuhusu kulipa kwa saumu ya wajibu. Kulipa kwa saumu ya wajibu. Saumu ya wajibu kwa maana ya kwamba saumu ya faradhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu hii ni lazima kwa kila Muislamu mwenye sifa zinazostahiki kuwa yeye ni mfungaji awe ni mwenye kufunga, kwa maana ya kwamba ikiwa mtu huyu atakuwa ameshabaligh, ana akili zake timamu, yuko katika tahara zake, hana sababu za kisheria zinaomzuilia yeye kufunga, basi mtu huyu atatakiwa kuwa ni mwenye kufunga. Lakini zipo dharura za kisheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezielekeza na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo zinampa mtu nafasi inapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, mtu anapofikwa na dharura hii na hii na hii, mtu huyu anaweza kula halafu akaja akalipa. Sasa hii nayo ni wajibu, ni lazima kwa mlipaji awe atakuwa mwenye kulipa, sio kwamba ukishakuwa umeacha halafu hutokuja kulipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, faman kana minkum maridha, atakapokuwa mmoja wenu ni mgonjwa, au ala safari, au mtu huyu akawa katika kusafiri, faiddatu min ayamin ukhar, basi mtu huyu anaweza akala kisha akaja akafanya fidia, kwa maana akaja akalipa katika siku za mbeleni. Ndugu zangu katika imani, dini ya Kiislamu ni dini nyepesi na ni dini ambayo inamtakia mwenye kufanya ibada wepesi. Kwa hiyo pale mtu anapokuwa anasafiri na akaona taklifu katika safari yake, mtu huyu anaruhusiwa kula. Au mtu ni mgonjwa akawa anapata taklifu katika kuumwa kwake, mtu huyu anaruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pamoja na kula kwake lazima aje alipe. Na hapa kwenye mgonjwa kunaingia pamoja na mwanamke ambaye amepata siku zake, mwanamke ambaye ana nifasi kwa maana amejifungua, wote hawa wanaingia katika kundi la wagonjwa. Katika hadithi ya Muadhat binti Abdullah radhiyallahu anha anasema, saaltu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha, yani mke wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam radhiyallahu anha, faqultu, nikasema kumuuliza, ma balu lhaidhi taqdhi sauma wala taqdhi salat, ana nini huyu mtu mwenye hedhi au mtu ambaye ana katika nifasi, mbona mtu huyu analipa saumu lakini halipi kuswali? Hii ni kuonyesha ya kwamba mtu anayekuwa katika hedhi au mtu anayekuwa katika nifasi, mtu huyu anakuwa haswali na mtu huyu anakuwa hafungi, lakini mtu huyu atatakiwa kuja kulipa zile saumu zake, lakini halipi swala yake. Faqalat, akasema Aisha radhiallahu anha kumwambia huyu mwanamke, ahuruyatu anti, wewe ni huruyati. Yani huruyati ni wale watu wenye asili kama watu wenye misimamo mikali, watu ambao wanakuwa wanatia tashdidi katika mambo ya dini, hawa ndio wanaitwa. Qultu, akasema lastu biharuyati, mimi si katika maharuyati, si katika hao mimi, walakini asal, lakini nauliza, yani nipate kujua. Mimi wenyewe nawaita makhawarij, mimi si katika hao, lakini nauliza nipate kujua. Qalat bi Aisha, akamwambia kana yusibuna dhalika fanu'maru biqadai saumi wala nu'maru biqadai salati. Sasa sisi alikuwa akitupata haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko hai, na alikuwa tunaamrishwa sisi tulipe saumu, lakini hatukuamrishwa sisi kulipa swala. Ndugu zangu katika imani, hapa kuna kitu nataka nikiweke wazi katika suala hili la kulipa. Watu wengi sana ni wepesi sana wa kula. Watu wanakula katika safari, watu wanakula katika maradhi, na ni jambo lipo kisheria, Lakini lazima tufahamu kwamba kulipa ni lazima, sio hiari. Lazima uje ulipe, na kutokulipa ni maanake ni kuacha deni. Na mara nyingi sana katika watu wanazembea na mambo haya ni kina dada. Wanawake takriban wengi sana, kasoro wachache ambao ni watu wazima au wana matatizo, huwa wanapata siku zao katika miezi ya Ramadhani. Mwanamke huyu anapokuwa amepata siku zake ameruhusiwa kula katika kipindi kile, au mwanamke amezaa ameruhusiwa, au mwanamke ananyonyesha na mifano ya hivyo. Lakini hili ni deni, na sisi wa kwanza kama waume za wake hawa au wazazi wa wake hawa ni lazima tuwe tunawakumbusha, tunawafuatilia, tunajua kuhusu hili jambo, kwa sababu kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyat, kila mmoja ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa kile anachokijichunga. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize, je, kutoka Ramadhani imeisha mpaka tuko mwezi huu wa Muharram, ushawahi kumuuliza mke wako au binti yako kwamba je, deni lake la swaumu ambalo amekula ameshalilipa? Na wewe dada jiulize, je, mpaka leo deni hili umelilipa? Kwa sababu usipolipa deni hili utakwenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa unadaiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufunga, na pale tunapopatwa na dharura za safari au za kuumwa au wale wenye dharura za kike na ikawa ni wenye kula, basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kulipa madeni haya kabla ya mwisho wa maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.